Inshallah tunaendelea na Al-Ankabut aya ya 14 sasa. 13 tushaima, wala yahmiluna athqalahum, na bila shaka watabeba mizigo yao ya dhambi wa athqala, na mizigo mingineyo, maa athqali, pamoja na mizigo yao. Dhambi za wengine watabeba kwa kuele dhulma zao juu, kama tulivyoelezea katika hadithi sasa hivi. Wala yusaluna yawm alqiyamati, na wataulizwa bila shaka na kwa yakini. Wala lam fatha na nun shadda, wala yusaluna, bila shaka na kwa hakika na kwa yakini wataulizwa yawm alqiyama, siku ya kiyama, amma kanu yaftarun, yale waliokuwa wakiyazua. Haya, endelea sasa hivi inshallah katika masala ya kuhusu habari ya Nuh inshallah. Na pia katika sahihi kuhusu ile hadithi tulisoma sasa hivi refu ya mtu aliyedhulumu akawa dhambi thawabu zake zote zikachukuliwa na wale waliokuwa wakiwadhulumu, na alafu kisha kuwabebesha madhambi yao akabeba yeye. Hii pia kuna hadithi nyingine ambayo yenye kueleza kama hivyo kwa ufupi, inasema inna rajula la yati yawma alqiyamati bihasanati amthali jibal, hakika mtu atakuja siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa na madhambi, akiwa na thawabu mfano wa milima. Waqad dhalama hadha wa akhadha mala hadha, na huyu mtu huyu hali amemdhulumu huyu akachukua mali ya huyu. Wa akhadha min irdhi hadha, akachukua heshima ya huyu pia. Fayakhudh hadha min hasanati wa hadha min hasanati, huyu huchukua katika thawabu zake na huyu mwingine akachukua katika thawabu zake. Fa idha lam tabqa lahu hasana, mpaka inakuwa inafika stage kwamba hakibaki tena katika thawabu zake, hakibaki kitu. Akhadha min sayiatihim faturiha alayhi, huchukuliwa madhambi yao wale waliobakia akatiliwa yeye. Naendelea aya 14. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad arsalna nuhan, na kwa hakika tulimtuma Nuhu, tulimpeleka kama ni mtume, ila qaumihi, kwa watu wake, kaumu yake. Falabisa fihim, na akakaa nao pamoja na hawa wao, alfa sanatin, miaka elfu, illa kasoro 50 ama, miaka 50. Faakhadhahum tufan, basi tufani liliwachukua. Wahum dhalimun, nao wakiwa madhalim, wakifanya dhulma zao na kuendelea nazo, ghafla ikawachukua tufani. Naam, na taban tufan ni kimbunga. Naam, ni kimbunga. Anasema katika aya hii ni aya ya kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfahamisha kuhusu visa. Vinapokuja visa vya mitume mara nyingi utaona huanza kama Adam, baada Adam huja Nuh, kwa sababu katika mitume ya mwanzo wakafuatia kwa mujibu wa kuja kwao katika zama zao. Na Nuh hapa ikiwa kisa tabu aliyoipata miaka 950 akilingania watu, halafu ikisha ukitizama Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 23 ya kulingania, inampoza moyo, inamtuliza, inamzidishia imani, inampa nguvu. Anasema wenzangu, tazama leo na mimi kwani sinifike, na mimi niko tayari kusubiri kama wenzangu. Na ndio kwa maana ikaja aya ikasema, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, na kila tukikuelezea Kisa chochote, habari zozote za mitume ni kwa ajili ya kukuthibitisha moyo wako ukawa na nguvu zaidi ya imani, na hii ndiyo taslia, kumfurahisha mtume wake akimwelezea kuhusu Nuh alayhi salam ya kwamba yeye amekaa katika kaumu yake katika muda wote huu mrefu, kisha analingania njia ya Mwenyezi Mungu lailan wa naharan, usiku na mchana, sirran wa jahara, kwa siri na kwa dhahiri. Haya yote kafanya Musa Nuhu, kama ukisoma sura Nuh juzu ya 29 utaona haya. Naam, wa maa hadha ma zadahum dhalika illa firara, hajazidishia ila kukimbia na haki hawataki kuifuata. Wama amana maahu minhum illa qalil, kidogo na kidogo tu, kama ilivyokuja katika sura Hud, wama amana maahu illa qalil. Ha? Hapo baadaye ndo alipopewa amri ya kutengeneza chombo na kuondoa kutoka na watu wote walioamini pamoja na wanyama waliokuwepo. Naam, kwa hivyo hapa jua kwamba walioamini kidogo lakini utatizama namna gani watu walivyokuwa wagumu, kwamba muda mrefu sana na watu kidogo walioamini, na Mtume sala salam muda mfupi na watu wengi wameamini. Hajaondoka duniani ila Jaziratul Arabia yote imeshaingia Uislamu. Kazi yaendelezwe na masahaba Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na wengineo waliofuatia kwa ajili ya kuendeleza dini na kufungua miji na kujenga misikiti na watu kuwavuta kuwalingania katika dini ya Kiislamu. Sasa anasema Mwenyezi Mungu hapa, falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama. Masala ya kwamba alfu sana na 50 ama, hapa limetumika sana na hapa limetumika ama. Ujue kwamba neno sana lina bisinin walqiht wa naqsin min athamarat, ina tabu, ukame, njaa, upungufu wa miti, yote maana kama ilivyokuja katika sehemu nyingine. Kwa hivyo neno sana ni mwaka, neno am ni mwaka, neno haul ni mwaka, zote hizi ni mwaka, lakini kila mmoja inaleta maana yake. Unaposema idha hala alhaul, inapopita mzunguko, yani mwaka unapofika siku kama ile, utaona hala alhaul inakuja mambo ya zaka, mambo ya nini, sawa. Na wengine walosema ibada ya kila alokufa akienda katika makaburi na kusoma haul haina asli katika dini. Je, jambo hili jema au si jema? Ikiwa halina asli katika dini, walete watu dalili aya yoyote, walete dalili hadithi ya Mtume, walete dalili masahaba tabi'in wa mwanzo wamefanya kitu hiki, na kingekuwa kimefanywa ungeliona kimedawiniwa kwa marefu na mapana. Naam, lakini madhar hakuna. Kwa hivyo haulu wameita haulu kwa sababu ishazunguka mwaka, amefika siku ya birthday yake ya kufa. Si birthday tunafanya, basi siku yake ya kufa inafanywa. Subhanallah, jambo ambalo halina asli katika dini, mushkila. Kwa hivyo haul ni mwaka, am mwaka, lakini ukitizama kwa mujibu wa matumizi ya maneno haya inakupa maana ndani yake. Unaposoma falabitha fihim, amekaa ndani pamoja nao alfa sana, miaka 1000, ila isipokuwa 50, hajasema sana ila 50 ama, huku 1000 sana ila 50 ama. Naam, mara nyingi ukitizama am inaashiria starehe na raha na furaha, hamna shida, hamna tabu. Lakini ikija sana shida na tabu zote. Hebu niambie, katika miaka 1000 aliokaa, 950 yenye tabu au 50 yenye tabu? 950 imekuja sana. Mwaka alopumzika ndo kwanza hajapewa wahi, ile akapewa wahi ndo kwanza mwanzo kidogo am. Na ukitazama neno am limetumika kama kule, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, Uzair katika sura Al-Baqara, au kama yule aliyepita katika qarya, kijiji, na yote khawiyatun ala urushiha, miti yote dead, imekufa kabisa, hamna mti mmoja, hamna uhai wote. Qala, akasema ni Uzair, anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, kaifa, vipi anaweza kuhuisha baada ya kuwa amekufa? Faamatahu Allahu miata nini am, akamfisha miaka 100. Miaka 100 ile kapata tabu, amelala kabisa.
Famata Allah kabisa katika starehe, hamna tabu yote ya kuhangaika huko. Thumma ba'atha. Kwa hivyo am mara nyingi huwa inatumika nini? Tizama katika surati Yusuf, ichambue sana ilivyotajwa 7 sinina, miaka 7 ya tabu ya kupanda na kuotesha nini, miaka 7 sinina mingine inakuja nini ya shida, ukame nini, au sio? Thumma inakuja ni amun fihi yughathu nnas. Kisha unakuja mwaka watu wanapata ighatha, msaada, Mwenyezi Mungu analeta mazao, au sio? Zama sana sana amu hapo hapo, ili upate kujua tofauti baina sanatun na amun. Kwa hiyo wallahu a'lam taban, hivi ndivyo walivyoona maulama katika masala ya nini ya sana na amu. Hii tutaiwacha hapa inshallah, tutaendelea aya hii. Falabitha fihim alf sana ila 50 ama fa akhadhahum at-tufan, likachukua nini tufani, dharba, kimbunga, wahum dhalimun, na hali wakiwa madhalim. Hadha wallahu alam. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعل حجة لنا لا حجة علينا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم حبب إلينا إيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين المهتدين رب العالمين. اللهم بارك لنا، اللهم احفظنا، اللهم تب إلينا، اللهم ارحمنا، اللهم تجاوز عنا، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة والقبول. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق.